Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni njia rahisi sana hii. Kwa mwanasayansi anaweza akawa na nadharia pia ya kifo wakati mwingine kizuri. Na mimi nawahakikishia vyama vya ubabaishaji vyote vitakufa, na vyama vyenye sera, itikadi, msimamo na uongozi madhubuti vitazaliwa ili viweze kushindana na CCM. Kwa hiyo tunachohangaika nacho hapa sio kwamba kuna vyama vya ushindani. Tunahangaika na kuwa na vyama vya uchochezi na upotoshaji. Na dunia sasa hivi mnaweza mkawa na wachochezi nje ya nchi, lakini wanabebwa kwenye makwapa ya wanasiasa uchwara ndani ya nchi. Tishio kubwa hilo. Kwa hiyo kwa wasomi tusaidieni, na hasa kwa CCM ya Dar es Salaam, msaidieni mama mwenyekiti hapa. Chambueni hali ya kisiasa katika mkoa wetu, nguvu za chama na uwezo wake, halafu leteni mikakati ya kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa chini ya uongozi wa CCM katika ngazi zote za uongozi. Tumefanya kwa utafiti, nadhani ripoti iko tayari wa jumla jumla, na tutawaletea hiyo ripoti. Hapa Abiani ndio kinatakiwa kiwa kitovu cha fikra katika mkoa wa Dar es Salaam, na ndivyo imekuwa hivyo. Na chama makao makuu wako tayari, sio katika uongozi wangu tu, kwa muda mrefu kutumia wanachama katika vyuo vya umma kukishauri chama kwa njia za kisayansi namna ya kuendesha nchi. Nchi leo lazima iendeshwe kwa maarifa, na vyuo vikuu ni vituo vya kuzalisha maarifa, na maarifa yanabadilika. Kwa hiyo nimeona wajumbe wa kamati ya siasa wasomi kabisa na mwenyekiti wenu, muwe tayari kutusaidia. Nitaileta hiyo ripoti muichambue, halafu muwape mikakati. Lakini sio kwa Dar es Salaam tu, hata kwa chama. Leo tunayo kamati ya kuandaa ilani ya CCM 2025 chini ya Mzee Mangula. Tumeshapanga kabisa, na kamati hiyo itafanya kazi ya kuandaa mwelekeo wa sera za CCM 2020 2030. Mawazo yatatokana na nyie. Kwa hiyo nitawaletea barua kabisa kwenye tawi hapa la kualika mtupe mawazo ya kujumuisha katika ilani ijayo, kwa sababu tumeshaona hii inavyotekelezwa na bado tuna tamaa ya kufanya zaidi. Ni maeneo yapi tunaweza tukayapanga miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, ili makazi ya watu wetu yawe bora zaidi, elimu ya watoto wetu iwe bora zaidi, afya ya watu wetu iwe bora zaidi, upatikanaji wa maji safi na salama uweze kuongezeka, nishati iweze kuwa na mchango katika uchumi, na tatizo la ajira liweze kutatuliwa tunavyoweza kutumia rasilimali zetu. Kwa hiyo jiandaeni kabisa, wabunge mpaka tunavyoongea sasa hivi wamejichimbia na wenyewe wanaleta mawazo yao. Tunataka kuandaa ilani ya CCM kwa njia shirikishi na wananchi wote, wao wana CCM na wasio wana CCM. Ofisi ya Katibu Mkuu kuanzia baada ya kikao cha NEC kilichopita inakaribisha maoni kwa ajili ya kuandaa ilani ya CCM miaka 5 ijayo kuanzia mwaka kesho, na sera za CCM kwa miaka 10 ijayo. Tutaweka utaratibu wa kupokea maoni hayo. Lakini kwa taasisi ambazo zinajulikana kwamba zenyewe ndio vituo vya kuzalisha maarifa, tutawaletea barua rasmi ili kamati ya siasa iweze kukaa na nyinyi mjue ni kada yupi anaweza akatupa maoni kuhusu kilimo, yupi anaweza akatupa maoni kuhusu uvuvi, yupi kuhusu mifugo, biashara ya kimataifa, masoko, elimu, sayansi na teknolojia na kadhalika na kadhalika. Na tunao wengi sana. Kwa hiyo kaeni mkao wa kuchapa kazi kutusaidia, na mmekuwa mkifanya hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa katika kamati ya ilani iliyopita na sikujua kama sasa nitakabidhiwa kuisimamia. Sasa na nyinyi msikae mbali, mnaweza ukaingia humo alafu ukapewa kuisimamia, kwa sababu mimi siko kule kudumu, nimekwenda kufanya kazi ili nirudi katika jamii, watu wengine waingie. Lakini pamoja na mawazo yote hayo tunayotafuta, misingi ni ile ile. Tunataka kujenga uchumi wa kujitegemea. Tunataka kupambana na ubeberu. Nimemsikia mwanasiasa mmoja anasema eti ubeberu ni mambo ya miaka ya 70. Tena akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aje aanze darasa kuhusu ubeberu. Ama alikuwa anaangalizia mitihani au alikuwa anasomea kushinda mitihani? Ni aibu. Mtu aliyehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam aseme ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Mtu kasoma chuo kilichoanzishwa na Mwalimu Nyerere, adui wa ubeberu, shujaa aliyeshinda ubeberu. Tumepeleka majeshi tukashinda ubeberu Afrika Kusini. Leo tuna heshima hapa, tumewahifadhi wapigania uhuru. Vita ya kupambana na wakoloni ni vita dhidi ya ubeberu. Halafu mtu anajiita msomi, tena kiongozi mkubwa wa chama, na anajiita kiongozi mkuu, anasema ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Ubeberu haupo. Sasa tukikuita wewe ni kibaraka wa ubeberu utakataaje? Vijana mkianza kukana historia ya taifa letu, mtafanya usaliti, hasa nyinyi mliosoma. Kama sio ubeberu, utumwa usingekuwepo. Kama sio ubeberu, ukoloni usingekuwepo. Kama sio ubeberu, Lumumba asingeuawa kinyama. Kama sio ubeberu, Nkrumah asingepinduliwa. Na hapa Mwalimu alinusurika chupuchupu kwa sababu alikuwa ana akili na ana mfumo wa kuwategemea Watanzania na kuwahamasisha ili walinde nchi yao. Mapambano dhidi ya ukaburu yalikuwa ni mapambano dhidi ya ubeberu. Halafu mtu anasema hakuna ubeberu. Na nasikia mtaalamu siku hizi wa kupima akili anasema mimi zimeshuka mpaka 50. Mimi nilikuwa na tani ngapi ya akili? Tani ngapi mpaka ujue zimebaki 50%? Eti tujadili hoja, tusijadili watu. Tuwajadili watu wanaotupotosha na kutusahaulisha historia yetu. Kwa nini tusiwajadili watu ambao wamekuwa vibaraka wa mabeberu na wanataka kukwamisha juhudi za nchi hii kujikwamua kiuchumi? Kwa nini tusiwajadili? Ukishakuwa kiongozi ukibaka utajadiliwa.
Ukiwa mwongo utajadiliwa, ukiwa mla rushwa utajadiliwa, ukipenda maisha ya anasa kuliko watu unaowaongoza utajadiliwa, ukiwa mwongo utawajadiliwa, ukiwa mchochezi utajadiliwa. Tutajadilije maswala bila kujadili watu bwana? Rushwa sio swala, ni swala muhimu, sio tatizo kubwa, na wala rushwa sio watu.
Yeah.
Sasa utajadilije rushwa bila kuwajadili wala rushwa?
Hapo sasa.
Utajadilije ubeberu bila kuwajadili vibaraka wa mabeberu? Wacha kununuliwa na mabeberu, wacha. Ndio ujumbe wangu mie.
Neno hilo.
Nitakujadili mpaka uache kuwa kibaraka. Wacha kupotesha watu kwa nadharia za kiuchumi, uchwara. Nchi hii ikiwa haina uchumi imara wa kujitegemea, inaweza ikawa na utulivu tulionao?
Hawezi.
Hivyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaviendeshaje kama uchumi umekufa? Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina utulivu. Tunalinganishwa na nani sisi hapa? Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo pengo la walionacho na wasionacho ni dogo, linahimilika, ambapo mtoto wa maskini anaweza akaenda shuleni akasoma. Tunayo matatizo makubwa, lakini tumejipanga kuyakabili sisi wenyewe. Tanzania ndio nchi pekee ambayo rasilimali zake sasa hivi zinaogopwa kama ukoma kwa watu wale ambao wamezoea kuzipora.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.